Mko salama? Aki nimewamiss guys. Poleni jana si mlijua tu haikuwekelewa, reason being jujuzi Ruto alikuwa anaongea. So episode ya kesho tutapata Neema wako na Eddie huko shule kwa kina Jojo. So Eddie anakam na kofi anapea Neema. Neema anamwambia unanipatia nifanye? Of course sasa ni kuongea na kizungu. Neema anamwambia oh please, hebu niache mimi. Unaniletea kofi ndio nifanyie nini? Eddie anamuuliza seriously Neema, tumefikishana hapo? Neema anamwambia tumefikishana hapo. And if at all unataka hii game yenye unatry kucheza, if unataka kuongelea story na watoto, Jojo na Ian ni watu wakubwa, wanaweza kuwa wanakupata mahali unataka na mnaonana na wao. We nani anaonekana amekasirika. Neema amekasirika kabisa. Eddie anamwambia now listen Neema, utake usitake, upende usipende, wewe bado ni wife wangu. Na yeye Neema anampoint anamwambia listen this to me, I'm telling you face to face, I am not your wife. And then Eddie anaanza kumuuliza kwani nini unapewa na huyo mtu wako? Neema anamwambia napewa vitu vitamu and very soon I'm going to get married to him. Na yeye Naomi amepigiwa simu na Richard, hashiki anything. Olivia anaanza kusema sasa tutafanya nini honestly? Na Richard anamwambia I just don't know, I feel so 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 depressed, I feel so down because this is one of the tricks that she's trying to play. Tunatoka hapo tunaona Neema anachukua ile kahawa anaionja and then anafanya anaonyesha ni kama haina ladha, anaitema in front of Eddie's face. Anamwambia listen Eddie, mimi sikuwa nataka nini kahawa siku hizi sikunywangi iko na sukari, sawa, and hope you know my taste now. Things changed. And then tunaona Sharon akifagia fagia hapo kwa boma, then Isabel anatokelezea. Hey, finally wametoka honeymoon, hawakukaa, wanakuja. Isabel anamwambia ki Sharon, sisi tumechoka sana na safari, please tuletee funguo. Sharon anamwambia we tulia, hebu kwanza niambie vile kulikuwa. Isabel anamwambia story ni baadaye please, tumeshachoka. Sharon anaanza kumwambia eish bestie, unaona vile tangu uolewe kamwili kananona, kaskin kana glow, and then Babji wacha atokeleze. Hey, Sharon anasema he he he, huyu ni bwana ya wenye umemfanya akakaa Gen Z bestie. Na yeye nani Babji akamwambia Sharon, ni ukweli haki tumechoka, wacha tutaongea stori zingine baadaye. Sharon anamuuliza la, unasema mmechoka, si mngeambia son-in-law akujie na gari. Anamuuliza son-in-law yupi? Anamwambia ati si ule bwana mwenye alikuwa anataka kuharibu harusi yangu akijifanya bwana Neema, alinunulia mtoto wake gari. Wanaonekana Babji anaonekana hajafurahia hiyo story, anaanza kusema ati wacha nikwambie, huyo sio son-in-law wangu mimi. Wanatoka wanaenda, anawaambia ni sawa, anawaletea funguo. And then Sharon anabaki hapo akisema ati sasa hii ni mambo gani? Hii ni hata hakuna honeymoon ilienda, hao ndio walipendana. Lakini mimi nione tu niko hapa nafagia fagia. Jojo na marafiki wake nikaa ni kuelekea anaelekea home. So mamake anaona nikaa hawaoni, anamwita Jojo. Jojo anakuja, anahug mamake na anahug babake. We, Neema ako furious. Reason being, Jojo inasemekana eti apande hiyo gari ya budake eti aendeshe. We, Neema akasema Eddie, you're still trying to play this role of a cool dad, not with me. Neema anaingia, anaenda, anaingia, anachukua kibeti yake. Anafanya nini? Na anaenda, anaondokea hapo. Neema anaanga kesho, si ndio huyo akitoka akienda. Sasa inabaki ni Eddie na Jojo. Ndio hao sasa wamebaki hapo kwa gari. We, Jojo anaonekana hajafurahia. Jojo anaonekana hajafurahia akiwa na babake. And then Eddie anaanza kuambia Jojo, Jojo, unajua chenye tutafanya? Tutajipanga, tujue vile tutawatenganisha. Jojo naye anamwambia, hata sihami, mimi na yeye hatukuji kwako. Tutakuwa tu tunapatana. Chenye tutafanya, utakuwa una show up kwa make every now and then, tuwafanye wagongane, waachane. Sawa, sawa. Jaden yako tu shughuli zake ni kudrive, ana drive akielekea huko shule. We, anaona mama ya Jojo, anaamua apigie Jojo. So ndio huyo anamcall, anamzaa Jojo, uko sawa? Niko sawa. Hebu nikuulize, mbona mamako nimemuona amestep?
Anakaa amekasirika. Jojo anamuuliza, umemwona wapi? Nimemwona tu na huku hii njia ukielekea mtaa, mimi unajua nini nini, nilikuwa nakuja hivyo shule then tukapatana na yeye. Jojo anamwambia ati reason ya kunini, alikuwa anatoka shule and then yeye anaenda na babake. Jaden anamwambia si basi uambie babako, si basi nikuje hivyo ni meet hata na mzae wako. Jojo anamwambia ati sahi ni kufunza anafunzwa driving lesson so hataweza. Na hivyo ndivyo alifanya nini, hivyo ndivyo Jaden anaenda kutokwa. Tunapata nani Ian na Mark wanacheza ball kuchengana, then anaanza kumuuliza Uncle Mark, ni kweli mnafanya harusi na mama? Neema na yeye ndio anaingia. So Mark anasikika akijibu nani, akijibu Ian akimwambia si your mama akikubali mi sina shida. And then Ian anamuuliza na sasa ita happen aje na mama already ako na dad? So Neema ndio huyo anamsikia akimwambia baba uko sawa? Ian anasema ya niko sawa, nimekusikia ukiuliza Uncle Mark swali. Acha nikujibu. Hebu nikuulize, unakumbuka wakati ulikuwa shule and then kulikuwa na ule msichana alikuwa anakufrustrate? Saa hii mkipelekwa kwa room moja eti mkae na yeye utakubali? Ai, hapana mam, huyu hata alikuwa ananichapa, siwezi kubali. Exactly. Hata sisi watu wazima kuna kuanga na mambo ina happeningi hivyo kwa maisha yetu. So usijali. So usijali. What we'll do, watu kama hao wasiposikizana in real life, wao hutengana. Yes, wao sio maadui but wanaachananga. And let me ask you, unaweza furahia mimi na Uncle Mark tukiwa pamoja? Ian kanasema, naweza furahia sana if that is what will make you happy, because mimi na Uncle Mark tunapendana sana. Anasema mimi I will be happy for you. Anamhaga, anamwambia thank you baba. Then anamwambia na please usiambie Jojo asinikasirikie, sawa. Anamfanyia vile atazip. And then tunasikia Mark akimwambia don't worry buddy, we will have the secret the three of us. Okay. Tunapata Sharon anafagia fagia huko kwake general cleaning ndani ya nyumba. Anaona hii picha ya Mark. So kuona hii picha ya Mark anaanza kunini kushangaa hiyo picha imekujaje huko kwake. Anaanza kupata flashback. Anaanza kunini, kuna vile anaonekana akiangalia place moja. Anakumbuka hii siku Duncan alimpiga juu ya Sharon kumwambia ati hata heri ningeolewangwa na Mark. Ati hata heri ningeolewangwa na Mark, huyo at least angenisaidia. Lakini sasa wewe hakuna kitu unanisaidia nayo we. Ndio huyo sasa. Ndio huyo sasa. Ana nini, anashangaa hii story inakaa hapa aje, hajielewi. So Babji na Isabel si wametoka honeymoon, wamekuja kutembea kwa kina Mark. Ndio hao wako na Neema, ni kuongea wanaongea hapo. And then Neema anapigiwa simu. Nani anampigia? Naomi. Naomi kumcall anamuuliza ati uko sawa Naomi? Bado hujaamua vile utakuja na huku tukuchunge? He, anamalizana na anakata simu. So Mark anaanza kusema ati Neema, are you even sure about all this, because I just think this is one of her games. Neema anamwambia but Mark, usiseme hivyo. Mark anasema of course nahurumia huyu unborn baby, but Naomi will always be Naomi. Olivia na Richard wako pale. Olivia anauliza na Richard mbona haendi hosi? Anasema aliomba off sijui nini. Richard naye anamwambia ala, you're now becoming a bad girl, right? And then akiwa hapo anapigiwa simu na Neema. Neema, niambie, ati umeongea na Naomi? Nimeongea na yeye. Sijaongea na yeye, reason being hashiki text na hafanyi, harudishi text na hajibu calls. We Olivia tu ni macho anampea hapo. And then Neema anaanza kumwambia mimi amenipigia na alikuwa anataka kunijulisha kwamba ako safe, tusiworry. So Richard naye anamwambia najua anafanya hivyo ndio uniambie, na wacha nikwambie, mwambie akuje tu anifanyie favor, akuje Aeke kidole kwa hizi divorce papers. Mimi ananichosha. Olivia na sawa. Na yeye Olivia ako pale anaongea, anaanza kusema ati mi by the way sijapenda hiyo story. Mi I thought utaniambia eti ako kwa mlango. Mi I'm so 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 scared. Hebu niende. Richard anamwambia there is nothing that can happen to you when I'm here. You're all mine. Olivia anamwambia asante babe. Then tunapata Sharon ako pale bado anajaribu kufikiria hiyo story ya Mark. Tunaona Jojo na yeye ndio huyo anaendesha gari, anaanza kufunza na Eddie. And then Eddie anapigiwa simu, anaanza kusema ati hapana fundi, hizo mi nishakupatia pesa yote na ukaniambia ati sijui materials ni ngapi. Ah, mi sina pesa yote yenye nafaa kukuongezea we. Wakiwa tu hapo, Jojo ni kaa hakuwa ana focus barabara. And then inasemekana eti hawaendi home. Wanaenda wapi? Mahali Neema hufanyia kazi kwa farm, eti wampitie hapo we. Akiwa tu hiyo njia anaambiwa ati turn left, sijui afanye nini we. Babake anamuinsistia, anamwambia Jojo, eka brake, eka brakes, eka brakes we. Jojo ni kama hakuwa anasikia or it was too late, I don't know. Jojo ana cause accident we. Ndio huyu. Jojo anaambiwa na Eddie, Jojo, hurry up, umefanya nini haki? Anaambiwa toka, enda uite mtu huko kwa farm tuone mtu vile atasaidika aende hosi. Huyo mtu kumbe hata alikuwa stable, anaanza kuongea, lakini Jojo as always rude and arrogant. So anaanza kuongelesha huyo jamaa vibaya. Huyo jamaa anamuuliza, really? Wewe ndio umenigonga na ni wewe unaambiwa pole. Like honestly, if I decided to sue you people, wewe ndio ungekuwa kwa makosa. Wewe hata sijui ulipata driving license lini. Jojo kuna vile anaanza kuongea vibaya hapo akisema ati wewe ni pesa tu unatafuta na hakuna pesa unapewa. Huyo jamaa anakasirika na yeye Paul ako tu ametokea pia yeye anaanza kuuliza ni nini inaendelea. So si huyo jamaa anamshow ni accident imehappen na kumeenda hivi na hivi. Oh, okay, sawa. So Paul anaulizwa, huyu jamaa anaulizwa kako sawa na Eddie anaambiwa insist you should go to the hospital. Anasema hapana, me I'm very okay. And what do you want? Is there anything that you need from me? Maybe just alimwambia aje, maybe a drink would do. But Jojo kuna vile alikuwa amekata. Huh? But Eddie anamwambia it's okay. Anauliza Paul wako na nini huko ndani. Paul anamwambia soda, maji, kahawa, chai, nini. Huyo boys anasema coffee will do. So anaambiwa nini? Ni sawa, tuendeni huko ndani. Eddie anainama anamsaidia kutoa hiyo key ya bike. Bike wanaiacha tu hapo. Wanaingia kwa farm. Cha sasa tuone episode vile itaenda ya kesho, vile Jojo atanini, vile Jojo atachachi, vile Neema atakuja kung'orea Jojo juu ya kukosa accident. Juu of course Neema atajua. Tutajua tu as time goes by, my people. Juu episode hapo ndipo inaishia. Good night guys, na walombo tevu.